Taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI imewahimiza vijana nchini kuchangamkia fursa zilizopo kwenye mnyororo wa thamani wa zao la zabibu ambapo wataweza kutengeneza fedha bila kuingia shambani. Kuringe Mongi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa hapa jijini Dodoma na kaimu mkurugenzi wa kituo cha utafiti TARI Makutupora Bwana Isaac Teya wakati alipofanya mahojiano maalum na kituo hiki.
Yeye akachukua tu zabibu kwa mkulima, ambao zabibu kwa mkulima sokoni, shambani wananunua mpaka 1500 kwa kilo, lakini akaja akatengeneza mvinyo. Ama anaweza asiende huko, akaona kwamba huku ni mzunguko mrefu sana, yeye akaenda akaja akawa anachukua mchuzi wa zabibu, kwamba kuna watu ambao wanaweza kulima zabibu wakatengeneza, yeye akachukua akakamua mchuzi akauzia wafanyabiashara wanatengeneza waini.
Lakini si hayo tu, mtafiti huyo akabainisha mnyororo mwingine wa thamani kwenye zabibu.
Kwenye zabibu kuna makundi matatu: kuna zabibu za kutengeneza mvinyo, kuna za matunda na za kukausha. Yeye akachukua zabibu akakausha, kwa sababu kilo moja ya zabibu inaweza kutoa robo kilo ya zabibu ya kukausha ukishaikausha. Sasa kilo moja unainua kwa 1500, lakini ukishaikausha ile robo kilo unaweza kwa 5,000. Kwa hiyo ni fursa kwa kijana.
Hata hivyo, akatoa somo la bure kwa wakulima wa zabibu.
Kilimo cha zabibu ni uwekezaji. Wakulima wasiingie bila kupata utaalamu, watumie watafiti, tupo pale, tuko Makutupora pale kwa